Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote duniani. Bana, niandikie pia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu ubora wa wekundu wa Msimbazi kwenye michezo yao, na sasa hivi wamekuwa wakiweza kujizatiti kuhakikisha wanaweza kupata ushindi. Na mchezo wa leo ni mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo muhimu kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara, ikiwa mnyama Simba anahitaji walau pointi moja tu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine ya 4 mfululizo. Unafahamu wamekuwa wakifanya jambo hilo likiwa kama ni kawaida kwao. Sasa kuelekea mchezo huo, Didier Gomes da Rosa ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakaokosa mchezo huo, na ili litakuwa kama ni pigo kwa wekundu wa Msimbazi, kwa sababu unafahamu pia ubora wa Coastal Union ni moja kati ya timu ambazo ziko chini ya mstari mwekundu, yani zikishuka daraja. Kwa hiyo leo zitakuja kwa ajili ya kuweza kukamia, kuhakikisha tu kwamba pia wanahitaji na wenyewe ushindi. Kwa hiyo lolote litatokea, kwa sababu wao wataingia kwa ajili ya kutafuta matokeo, sio kwa ajili ya kuweza kujilinda. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao hawa watakosa mchezo huu, kidogo makali ya mechi kwa upande wa Simba yataweza kupungua. Sasa kuelekea na kutajia orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huo, na kila mmoja ana sababu zake ambazo zinamfanya atakosa mchezo huo. Wa kwanza ni Aishi Salum Manula. Mnafahamu pia ubora wake, ameweza kuitumikia wekundu wa Msimbazi takriban michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara, lakini kuelekea mchezo huu unaambiwa kwamba Aishi Salum Manula yuko vyema kiafya. Kwa hiyo leo pia ni moja kati ya watu ambao watakosa mchezo huu. Unafahamu pia mbadala wake huwa anasimama Beno Kakolanya, lakini unafahamu ubora wa Aishi Salum Manula ni tofauti na Beno Kakolanya, lakini tegemea mazuri kama shabiki. Mtu namba 2 hapa anazungumzia Bernard Morrison BM3. Tatizo lake limeweza kuibuka utovu wa nidhamu baada ya kuweza kuchelewa kwenye mazoezi, na mwalimu Didier Gomes da Rosa akaamua kumweka pending kidogo kutokana na kuweza kuchelewa kwenye mazoezi bila kuwa na sababu maalum. Huku namba 3 hapa anazungumzia John Raphael Bocco. Unafahamu amekuwa kwenye majeraha na aliweza kutoka kwenye majeraha, lakini ameweza kupata majeraha mengine kwenye sehemu yake ya goti. Kwa hiyo leo pia ni miongoni mwa wale ambao watakosa mchezo huu wa leo, na unafahamu ubora wa John Raphael Bocco katika michezo yote. Sasa hivi anafukuzana na hapa anazungumzia Prince Dube kwenye wafungaji wa ligi kuu Tanzania bara. Huku mtu mwingine hapa anazungumzia Clatous Tipo Chama, mwamba wa Lusaka, leo ameweza kuwekwa kwenye mapumziko. Unafahamu mchezo ujao ni dhidi ya Azam FC, kwa hiyo wameamua kuweza kumpumzisha. Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa leo atakosa huduma ya Clatous Chama, atamwanzisha Hassan Dilunga. Huku mwingine ni Luis Jose Miquissone, pia naye ameweza kupewa mapumziko kwa sababu anafahamu shughuli ambayo anaifanya ni kubwa sana. Mtu mwingine pia hapa anazungumzia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe pia naye ameweza kuwekwa pending kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Azam FC. Huku mtu mwingine ni Ajibu. Ajibu nafahamu kwamba ni mgonjwa na taarifa zilitoka kwamba anasumbuliwa na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo ni miongoni wa watu ambao watakosa mchezo huo.
Huku mtu mwingine ni anazungumzia Jonathan Mkude. Unafahamu sakata lake na wekundu wa Msimbazi limekuwa bado alijaweza kufanyiwa upembuzi kuweza kupata majibu muafaka wa Mkude kwamba bado yupo wekundu wa Msimbazi ama aendelee na maisha yake mengine sehemu nyingine. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi leo pia watamkosa Jonathan Mkude. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa.